Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Gani mtazamaji wa Mbengo TV bana, leo nimeamua kukusogezea exclusive interview na Alhaji Dr. Sule. Nimekuja kuzungumza naye hapa bwana mawili matatu, ukizingatia kile ambacho nyinyi mnatamani mkifahamu kuhusiana na swala zima la msanii Diamond Platnumz kufanya iftar na ile inaitwa Wasafi Iftar, kwa maana ni taasisi ya Wasafi ndio iliyofanya iftar, sio msanii kama msanii, ni taasisi ya Wasafi ambayo iko chini ya msanii Diamond Platnumz. Niko na babangu Alhaji Dr. Sule, tutazungumza naye. Pengine yeye pia ana maono yake kwenye kile ambacho mlikuwa mkikizungumza kwamba iftar ya msanii Diamond ama iftar ya Wasafi haikusui kwa yeye kualika watu ambao wanajinasibisha na mitume. Hapa tunamzungumzia Mtume Mwamposa kwa mujibu wa vile yeye anavyojiita. Mimi naitwa Laina, hii ni Mbengo TV. Tuanzie hapa. Funga ni nini? Tuanzie kwenye funga alafu tuje kwenye nani anayepaswa kufuturu ama kufuturishwa, na aliye sahihi kwenye kufuturisha ni yupi?
Ambao dini ya Kiislamu umeukokoteza na kuufundisha kupitia Qur'ani katika sura ya pili aya 183 pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, baada a'udhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Lengo la msingi la Qur'ani juu ya saumu, Mwenyezi Mungu anasema, enyi mlioamini, mmefaridhishiwa, mmelazimishwa nyinyi kufunga saumu kama kutiba ala ladhina min qablikum, kama vile ambavyo tuwalazimisha ibada hii ya funga wale waliopita kabla yenu, yani Waislamu wa nyuma kabla yetu, la'allakum tattaqun. Lengo la msingi la saumu ni kumfanya mtu kuwa mcha Mungu. Kwa hiyo saumu inamwandaa mtu katika maisha ya ucha Mungu. Qur'ani inasema saumu ni maandalizi ya kumwandaa muumini katika ucha Mungu. Manake kwanza ni darasa. Tafsiri yake saumu ni darasa linalomwandaa mtu kwenda kufaulu mitihani. Sio, nimeeleweka sawa? Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema kama kutiba ala ladhina min qablikum la'allakum tattaqun, mmefanyiwa hivi nyinyi kama waliopita kabla yenu ili mpate kuja kuwa wacha Mungu. Manake saumu ni darasa inayokuingiza katika ucha Mungu. Saumu ni darasa inayokuandaa katika kumcha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo saumu ni ibada ambayo mwanadamu anatakiwa ifanye kwa lengo la kujiandaa kwa ajili ya kumcha Mwenyezi Mungu. Lakini mfungaji ni nani? Mfungaji ni Muislamu. Sharti la kwanza, mfungaji lazima awe Muislamu. Sharti la pili, awe na akili timamu, asiwe mwenda wazimu. Lazima awe Muislamu, awe ana akili timamu, hana maradhi yanayomzuia kufunga. Hiyo ndio sharti za mtu kuwa kufunga. Hizo ndio sharti zinazomtaka mtu kufunga. Ziko kama sharti nne hivi zinazomtaka mtu kufunga. Sasa anayefutulishwa ni nani? Anayefutulishwa ni Muislamu aliyefunga. Sio tu Muislamu, Muislamu aliyefunga. Kwa hiyo Muislamu yeyote aliyefunga ana haki na wajibu wa kufuturu au kufuturishwa. Kwa hiyo anaweza kufuturishwa. Mfuturishaji anaweza kuwa yeyote, anaweza kuwa Muislamu, anaweza kuwa Mkristo. Yaani Mkristo anaweza kuandaa chakula cha halali akamfuturisha Muislamu, haina dhambi. Muislamu anaweza kumfuturisha Muislamu mwenzake, haina dhambi. Kwa hiyo nani anapaswa kufuturu au kufuturishwa? Ni Muislamu aliyefunga. Nani anapasa kufuturisha? Ima Muislamu au asiye Muislamu ambaye ameandaa chakula cha halali katika sheria kinaruhusiwa kufuturisha.
Kwa maana yule Mkristo ambaye yuko Kwaresma naye haruhusiwi kufuturu ama kualikwa kwenye iftar yoyote.
Mkristo ambaye yuko katika mfungo wa kufuturu, yani mfungo wa Kwaresma, anapokwenda kualikwa kwa Muislamu akafutulishwa kwa ibada yake ile ya Kwaresma, atakuwa kafutulishwa kwa ibada ya Kwaresma, lakini Muislamu halipwi thawabu za kumfutulisha yule, kwa sababu saumu ya Kwaresma Mungu haitambui wa Kiislamu, Qur'ani haitambui. Huo ndo ukweli. Yaani hapa sitaki kutafuna maneno. Saumu ya Kwaresma ina malengo ya kuelekea kwenye kifo cha Nabii Isa Yesu.
Kwa sababu Kwaresma ni maandalizi ya kuelekea Pasaka, na Pasaka ni sherehe za kifo na kufufuka kwa Nabii Isa au Yesu. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani katika sura ya 4 aya 157, wama kataluhu wama swalabuhu, hawakumuua wala hawakumsurubu. Kwa hiyo tukio linaloandaa Kwaresma ambalo linaelekea kwenye kifo cha Yesu, Mungu anasema hilo jambo halikutokea. Hakusulubiwa wala hakuuawa. Hakusulubiwa wala hakuuawa. Kwa hiyo Qur'ani inakataa. Kwa hiyo Muislamu ni makosa kumfutulisha Mkristo kwa funga ya Kwaresma, ila Muislamu anabaki kuitambua kwa sababu ni funga ya ibada ya dini nyingine. Lakum dinikum waliyadini, lakum dinukum waliyadini, nyie mna dini yenu na sisi tuna dini yetu. Ibada zao zinazowahusu wao kwa nafasi yao tunaziheshimu kwa nafasi yao, hata kama dini yetu inakataa. Sio, nimeeleweka sawa? Tunaheshimu ule ujirani na umoja. Yako mambo ya kidini katika Uislamu yanaingiliana na yako mambo ya kidini katika Uislamu hayaingiliani. Miongoni mwa mambo yanayoingiliana ya kidini katika Uislamu ni ndoa ya Kikristo. Mkristo na Mkristo wakioana katika Ukristo wao, kisha wote wakasilimu, hawafungi ndoa mpya. Ndoa ile ile inatambulika.
Inajulikana.
Nimeeleweka sawa? Mkristo akifariki, Muislamu anaruhusiwa kuhudhuria eneo la mazishi kwa sababu hiyo ni faradhi. Na ikitokea hakuna Muislamu Mkristo yoyote katika kijiji na kafa Mkristo, Waislamu wana haki ya kumzika. Hawatamzika Kikristo, ila watamzika kwa maana ya kumfukia, kwa sababu haki yake hiyo ya kusitiriwa baada ya kifo chake. Tumeelewana sawa sawa? Sasa katika sheria ya Kiislamu futari ya Kwaresma haitambuliki kama moja kati ya ibada anazoziridhia Mwenyezi Mungu.
Msanii Diamond Platnumz alifuturisha, alifanya Wasafi Iftar ambayo alihusisha watu waumini wa dini mbili tofauti, yani nazungumzia Waislamu na Wakristo pia. Na asilimia kubwa alioalika ni watu mahiri wenzie, nazungumzia wasanii wenzie, kuna waigizaji wa comedy, kuna waigizaji wa serious, kuna waandishi wenzie, wafanyakazi wake, lakini pia kuna wasanii wenzie ambao aliwaalika, na pia alipata nafasi ya kumwalika Mtume Mwamposa. Watu wakaenda mbali zaidi na kwa kuzungumza kuwa iftar ambayo imeandaliwa na Wasafi si iftar sahihi, kwa maana ya yeye Nasibu Abdul kumwalika mtu anayejinasibisha na mitume, kwa maana ya Mtume Mwamposa kujifananisha na mitume, kujiita naye pia ni mmoja kati ya mitume ambao wapo. Wakaenda mbali zaidi na kusema ile iftar haitahesabiwa kama amepata nafasi ya kuwafungulisha Waislamu wenzie, kutokana pia mule ndani ya ile iftar kulikuwa na watu ambao, kumradhi ashakumsi matusi, ambao ni wanasema ni mashoga, kwa maana ile iftar haikuwa ya halali. Pengine tupate ufafanuzi kwenye hili. Kumwalika Mtume Mwamposa kwenye iftar yake kulikuwa kuna tatizo lolote? Kwa sababu Mtume Mwamposa ni wa imani tofauti na pia anajinasibisha kwa kujiita yeye ni mtume. Lakini pia kualika wale watu ambao wana hizo alama za kuonyesha kwamba wao ni wana hizo dalili za kuwa wanafanya mambo ya ushoga, nao pia kuna ubaya pengine kwenye hilo, wanaweza wakawa wanataka kubadilika, ndio maana wakapata nafasi ya kuwepo kwenye iftar, kwa sababu kuna mawaidha mule ndani yalitolewa, watu walizungumza, pengine labda wangepata nafasi ya kubadilika kwa namna moja au nyingine.
Diamond ni ya Wasafi.
Ilikuwa ni ya Wasafi, Wasafi Iftar, si Diamond, ila Wasafi iko chini ya Diamond, kwa maana Diamond ndio chanzo cha Wasafi.
Katika kanuni za kisheria za kimakampuni, kampuni ni kiumbe anayejitegemea na hona ni kiumbe anayejitegemea.
Kwa maana vitu viwili tofauti.
Vitu viwili tofauti. Kuna tofauti ya hona na kampuni. Wasafi ni kampuni inayojengwa na mahona, na kwa kawaida Company Limited inakuwa na hona zaidi ya mmoja.
Kwa hiyo kwanza Nasibu hayuko peke yake, lazima kama hona wako wawili ama watatu ama zaidi kama mahona. Kwa kuwa Wasafi ni kampuni ambayo haina imani, inapoandaa iftar haikusudii kulipwa thawabu, kwa sababu Mungu hawezi kulipa thawabu Wasafi. Yani Wasafi, yani Mungu anamlipa thawabu Wasafi. Wasafi ni nani? Au bado sijaeleweka? Wasafi sio kiumbe. Kiumbe kwenye document, kiumbe kwenye maandishi, sio kiumbe kwenye umbo.
Kwamba hana roho.
Hana roho. Kwa hiyo Wasafi halipwi thawabu.
Naam, hapo sasa
Wasafi haandikiwi dhambi wala haandikiwi thawabu, bali hona wa Wasafi kwa matendo yao wanaweza kuandikiwa thawabu kupitia kampuni yao, au wanaweza kuandikiwa dhambi kupitia kampuni yao.
sawa sawa.
Hapa ninaeleweka vizuri?
Nimekuelewa.
Kwa kuwa Wasafi wameandaa iftar na kuwakaribisha watu, watu waliokaribisha wana makundi hayo, wana nafasi hizo.
Mawili. Mbili.
Nafasi ya kwanza, wale waliofunga wamefutulishwa. Wale waliofunga wamefutulishwa, thawabu zao zitawaendea wale walio mahona wenye imani ya Kiislamu, ikiwa dhamira yao ni kuwafutulisha na sio kuonesha wanafutulisha.
Wale.
Hapo naeleweka au nirudie?
Nimekuelewa.
Mahona wa Wasafi ambao imani yao kiimani ni Waislamu, kama waliandaa iftari kwa lengo la kuwafutulisha kwa dhati waliofunga, wakafanya kwa ikhlas, watalipwa.
Uislamu, naam.
Lakini wasio Waislamu watalipwa kwa thawabu za kulisha chakula. Hona ambaye si Muislamu kwenye ile iftari atalipwa kwa nafasi ya kulisha, kwa sababu Mkristo akikupa chochote analipwa kwa maana ya kwa kakupa sadaka, na Mungu anamlipa hapa duniani jazaa yake.
Chakula. Sawa sawa.
Nimeeleweka sawa sawa? Mahona ambao ni Waislamu watalipwa kwa nafasi ya thawabu ikiwa walifanya kwa ikhlas, kwa lengo la kuwafutulisha watu. Na wale waliofutulishwa nao wako makundi mawili. Wale ambao wamefunga wakakubali kufutulishwa na ile iftar iliyoandaliwa na Wasafi Company, wale waliofunga thawabu zao zitalipwa wale waliowafutulisha ambao ni Waislamu. Wale ambao si Waislamu watalipwa kwa nafasi ya kuwalisha, wamewapa sadaka ya kuwalisha.
Sawa sawa.
Nimeeleweka sawa sawa?
Hapo nimekuelewa.
Wasiokuwa Waislamu walioalikwa katika ile iftar, hawa wanalipwa thawabu, hawa wanalipwa nafasi ya kuwapa watu sadaka ya chakula. Kwa hiyo Mwamposa katika ile iftari amepewa sadaka na Wasafi, kapewa sadaka na Wasafi.
Sawa sawa. Sadaka.
Na kama kuna mchungaji mwingine yote ambaye si Muislamu aliingia pale na hakufunga na akala chakula cha Wasafi, atapata malipo ya kuwa alilishwa chakula cha sadaka, sio iftar.
Sawa sawa.
Iftar inamlenga yule ambaye ni Muislamu,
Sawa sawa.
anatakiwa afutulishwe Muislamu. Asiye Muislamu anakuwa kaalikwa chakula cha sadaka. Kwa hiyo watu wasichanganye. Mwamposa amekwenda kula sadaka amekwenda kula mwaliko wa chakula cha Wasafi, hakwenda kufutulishwa.
Sawa sawa.
Nimeeleweka sawa sawa?
Nimekuelewa. Nimekuelewa hapo.
Hapo nimeeleweka vizuri?